Star TV habari.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inashiriki kwenye maonesho Nane Nane mwaka 2023 katika viwanja hivi vya John Mwakangale Mbeya, lakini pia tuko Morogoro, tuko pia Zanzibar. Na hapa tumekuja kuwaonesha wadau mbalimbali ambao wanatembelea viwanja hivi na hasa banda letu la Mamlaka ya Hali ya Hewa, vifaa ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kupima taarifa za hali ya hewa, lakini kutoa elimu pia kwa ajili ya matumizi ya taarifa za hali ya hewa, kwa sababu taarifa za hali ya hewa ni taarifa muhimu sana katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kimaendeleo, na watu wengi zimekuwa zikiwasaidia kuepukana na hasara. Na katika eneo hili pia tumekuja kuwaeleza wananchi kwamba kutokana na sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa namba 2 ya mwaka 2019, wale wote ambao wanashughulika na shughuli za hali ya hewa wanatakiwa usajili vituo vyao na kusajiliwa katika kwa ajili ya huduma hizo. Kwa hiyo tuko hapa tunawakaribisha wote waweze kushiriki katika maonesho haya. Lakini pia Mamlaka ya Hali ya Hewa shughuli yake kubwa ni kufanya utabiri. Na hata sasa tuko kwenye maandalizi ya utabiri wa misimu inayokuja. Na pia kumekuwepo na habari nyingi, na Mamlaka ya Hali ya Hewa pia imeweza kutoa habari juu ya El Nino ambao watu wengi wamekuwa wakija kwenye mabanda yetu na kuuliza maswali kama hayo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwahabarisha umma kwa niaba ya kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa kwamba El Nino ipo na inaendelea kuwepo na tunaendelea kufuatilia mifumo mbalimbali ya hali ya hewa. Lakini idhihirike kwamba El Nino inakuwa na madhara kulingana na msimu husika. Katika maeneo mengine ya dunia wakati mvua zinaendelea kunyesha kuleta mafuriko sehemu mbalimbali, kwetu Tanzania bado huu sio msimu wa mvua. Kwa hiyo kama itaendelea mpaka tunapoingia kwenye msimu ya mvua inayokuja, inaweza tuendelea kutoa taarifa na kuona kwamba hali inayotarajiwa ni namna gani. Lakini kwa ujumla El Nino kwa maeneo yetu ya nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki inaambatana na ongezeko la mvua. Kwa hiyo kama itajitokeza tunatarajia hali hiyo, lakini kwa sasa hatuwezi kuwa na taarifa kamili mpaka msimu unavyokaribia na tunapotoa taarifa rasmi kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa hiyo El Nino pamoja na ongezeko la mvua, lakini pia joto kunakuwa na ongezeko la joto katika maeneo mbalimbali. Unaweza kuona maeneo ya Mbeya baridi iliyopo sio sawa na miaka mingine iliyopita kwa mwaka huu, hasa msimu huu. Kwa hiyo athari mojawapo ni hizo. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi watembelee mabanda haya, wapate elimu, waulize maswali mbalimbali, tuko tayari kuwajibu. Na Mamlaka ya Hali ya Hewa ina kitengo maalum kwa ajili ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na mpaka hapa tulipo sasa tunatoa elimu, tunatoa taarifa kila baada ya siku 10, tunafuatilia mifumo ya hali ya hewa, tunafuatilia hali ya mazao sehemu mbalimbali, na tunaweza pia kuwafahamisha na kutoa ushauri kwao. Lakini Mamlaka leo pia ina vituo maalum kwa ajili ya utafiti wa kilimo. Kwenye maeneo mengi ya utafiti wa kilimo tuna vituo ambao tunamilikiwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa kushirikiana na vituo hivi vya kilimo. Na hata sasa Uyole hapa tulipo kuna kituo cha hali ya hewa kilimo. Na tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba tafiti mbalimbali za kilimo zinatumia taarifa hizi. Kwa hiyo wadau mbalimbali maeneo mbalimbali na sehemu mbalimbali wanaruhusiwa kuja kuangalia huduma zetu. Nimesema hapo mwanzo kwamba huduma zetu ziko mbalimbali. Pia kuna huduma mahususi. Hizi ni muhimu sana. Mkulima au na shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii, usikose kuja Mamlaka ya Hali ya Hewa kuzungumza nasi ili usifanye shughuli zako bila kutumia hali ya hewa ukapata hasara. Kwa hiyo nawakaribisha sana Mamlaka ya Hali ya Hewa. Tuko kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini na makao makuu yako Dodoma kwa sasa, lakini maeneo mengi tunatoa huduma zetu. Ukiacha maeneo ya usafiri, usafiri wa anga, usafiri kwenye maji, kwenye madini na maeneo mengi mengi mengi, Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa huduma zake na wadau wanazifurahia huduma zetu. Hali ya hewa ni mlango husika kwa mkulima, kwa sababu kilimo tulichonacho kinategemea hali ya hewa, hasa mvua. Kwa hiyo kama hivi sasa wakulima wanatarajia wapate utabiri wa msimu unaokuja, msimu wa vuli. Wengine kwa mfano maeneo haya ya Mbeya natarajia mvua zake mara nyingi zinaanza mwezi wa 11, mwezi wa 12. Kwa hiyo wenyewe utabiri wao unatarajia kutolewa mwezi wa 10. Lakini kwa maeneo mengine wanapata mvua kuanzia mwezi wa Oktoba, ule mvua za vuli. Hao nao utabiri wao unatarajiwa mwishoni mwa mwezi huu au mwanzoni mwezi wa 9. Kwa hiyo Mamlaka ya Hali ya Hewa inawajali sana wakulima na masikio yako wazi kusikiliza, ndio maamuzi wa kilimo chao, wapande mbegu gani, namna waende wa shughuli zao ziendeje, tuende kupalilia, tusiende leo hii, leo tupande mbegu na kukomaa kwa muda wa miezi mingapi. Yote hayo yanatarajia tegemea taarifa za hali ya hewa, na hasa magonjwa mengi ya mimea yote yanategemea hali ya hewa, hata wadudu waharibifu wanategemea hali ya hewa. Kwa hiyo ni muhimu sana, hata matumizi ya mbolea na viuatilifu ni muhimu sana kuwa na taarifa za hali ya hewa ili kuepuka hasara.
Kwenye shamba lake na shughuli zake. Mara zote tunatoa, kuna tahadhari ambayo tunatoa karibia tunapoona kwamba kuna hali hatarishi tunatoa taarifa. Hii haina siku maalum kwamba itolewe leo au kesho, ila tukiona mifumo inaashiria hali hatarishi tunatoa. Lakini mwongozo mzima ni hali ya msimu tunaotarajia. Tutakaotoa taarifa hali ya msimu inapokuja ndio watafanya maamuzi sahihi kitu gani wafanye katika msimu husika.
Big Star TV habari.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.